Hasa la semina ya leo ilikuwa hasa ni kutoa maelekezo ya namna ambavyo viongozi wanatakiwa wafanye baada ya kutoka hapa, ikiwa ni kuanzisha miradi na kwenda kufanya kazi mbalimbali kwenye jamii yetu. Changamoto ambayo ipo kiujumla, asilimia kubwa bado watu hawajafahamu kiundani zaidi kuhusiana na taasisi ya Jicho la Tanzania Organization. Hivyo ndo sababu mimi kama afisa hamasa nikaona ni vizuri nikaenda kwenye mikoa mbalimbali, nikianza na mkoa wa Rukwa ambapo ndo mkoa ambao ninatoka mimi, ili sasa kuendelea kuwapatia hiyo elimu kiundani zaidi waweze kujua taasisi na namna inavyofanya kazi. Nadhani baada ya semina wanaingia kazini.
Kwa kweli viongozi wamefurahi mno, kwa sababu yale ambayo walikuwa hawafahamu wamefahamu. Leo wameelewa namna gani ya kuanzisha miradi katika mkoa wao, wamefahamu viongozi wa kitaifa, wamefahamu katiba vizuri kabisa la Jicho la Tanzania, madhumuni, dira na malengo. Kwa hiyo viongozi wameondoka kwa kweli wakiwa na furaha na wanajua wanakwenda kuanza kazi kwamba wataanzia wapi. Kwa kweli tumefaidika sana na kiongozi wetu kwa semina nzuri ambayo ametupatia.
Changamoto ambazo tulikuwa tunapitia katika uongozi unakuta ni vile tulikuwa hatuna miradi ya kujiendeleza, kwa maana ya kupata kuwa na akiba, kwamba inaweza ikatokea kama kwenda kwenye kikao mjini au vipi, inakuwa hatuna. Lakini sasa hivi tumepata mbinu na namna gani kwamba tuweze kujiendeleza kwa kuwa na miradi mbalimbali ya kujipatia kipato.
Na tunaamini hii taasisi ilivyoanza tutafanya kazi kwa uadilifu tukishirikiana pamoja na serikali. Pia tunapokwenda huko, kwa sababu tulikuwa hatujui maana ya taasisi hii, naamini kabisa tutashirikiana kwa pamoja, tutafanya kazi.
Kiongozi anatakiwa awe ni mtu ambaye anajiamini, anaaminika na wananchi, na pia nimeelewa kwamba kiongozi unatakiwa ufanye kazi kwa ushirikiano na wananchi kutatua kero na changamoto za wananchi ambao wanakumbana nazo, hasa tena kuwaelimisha vijana waache madawa ya kulevya, pia kuelimisha vijana wasiingie kwenye mkakati ambao ni changamoto za ushoga, kuelimisha vijana washikamane kwa ajili ya kujipatia kipato. Pia inatakiwa Jicho la Tanzania kutembelea vijiji, vitongoji, kuweka ushirikiano, kuunga mkono juhudi za serikali.